E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, hili ndo lile eneo la pia liko Malamba Mawili ambao tunajenga apartment za, yani kwa kifupi nyumba za biashara. Na siku ile nadhani nilikuja nikaonyesha tu eneo na nini, ila sikuwa na ramani. Kwa hiyo leo niko na ramani na tunaanza hapa formwork yetu kwa ajili ya kuweza kufanya maandalizi ya kuchimba msingi. Huku tushacholea kabisa, box ndo kama hivyo linaendelea kugongwa hapo. Umeona bwana eh? Sasa nataka nikuonyeshe hizi apartment zikiwa kwenye makaratasi na hapa zinavyokuja kukaa chini. Mchoro wetu ni huu hapa kama ambavyo unavyouona. Hiki ndo kijiji chetu. Umeona bwana eh? Hiki ndio kijiji chetu. Kwa hiyo hii ni picha ya juu. Sasa huku hizi ni apartment ambazo upande huu zina sitting room, open kitchen pamoja na chumba na choo chake. Alafu upande huu kuna chumba na choo, chumba na choo, alafu kuna frame mbili. Huku ziko tatu na huku ziko chumba na choo viwili pamoja na frame zake mbili. Kwa maana ya floor plan yetu ni hii hapa. Hii ndio floor plan yetu kama ambavyo unavyoiona. Umeona bwana eh? Kiwanja chetu hakipo square, kina kama kikevu hivi. Kwa hiyo nyumba ya kwanza ni hii hapa ambayo ina sitting room, hii ni alafu hii hapa ni open kitchen yake. Alafu ukija huku hapa kuna public toilet, alafu hiki ni chumba chake cha single room. Tumeweka single room ili hata mgeni wa sitting room hapa aweze kuja chooni na aweze kujisaidia. Alafu hii hapa ni ya pili ambayo na yenyewe ina sitting room, ina open kitchen, lakini pia ina public toilet pamoja na chumba cha kulala. Halikadhalika na hii. Kwa hapa mstari huu ziko tatu. Alafu huku kuna chumba na choo, chumba na choo, alafu hapa kuna frame mbili hizi kwa ajili ya mwenye nyumba mwenyewe aweze pia kupata kodi kwenye swala zima la frame. Kwa hiyo mchoro wetu ndio huu hapa, hii ndio floor plan yetu. Umeona bwana eh? Aha. Lakini hii ni nyumba ambayo inapauliwa kwa mfumo wa hidden roof. Nadhani unaona paa lake ni la kumwaga upande mmoja, yani linamwaga tu nyuma. Umeona bwana eh? Kijiji chetu ndo kama hicho, hili ndo paa, hizi ndo zile nyumba tatu ambazo zitakazokuwa zinamwaga nyuma. Kwa mpaka hapo nadhani mimi nimeeleweka vizuri. Geti letu litakaa hapa, ndani tutapata parking ya kuhifadhi gari mbili tatu. So mpaka hapo nadhani mmenipata vizuri. Kwa hiyo sikilizieni hapo, tunaanza kuchimba msingi wetu. Umeona bwana, timu hiki, timu Mr House ile pale kwa ajili ya kuweza kuchimba msingi. Baada ya hapo sasa tuweze kuanza ujenzi wa hii nyumba. Engineer wangu ile pale anaitwa Mr Salum Mtumbadi. Umeona bwana eh? Vitu kama hivyo. Bwana, mimi naitwa Mr House Decoration. Kama utakuwa bado huja subscribe, fanya subscribe.